Msanii ambaye ndiyo atakuwa msanii mkuu katika siku ya Simba, kwa maana ya Simba Day. Yeye ndiye ambaye atakayetuburudisha siku hiyo Benjamin Mkapa. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kutoka Kings, Mfalme, Mfalme
Makofi kwa mfalme. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa kabisa. Alikaa Kiba. Kiba salama. Hey, mambo.
Ashtue kidogo
Wasalimie.
au baadaye. Basi mfalme wasalimie wanasimba.
Mambo vipi Morogoro? Mambo vipi Morogoro? Unyama. Unyama. Mnamjua Simba? Sio yule wa Insta mnyama. Huyu ni Thank you so much.
Msiwe na wasiwasi, kabla hatujaondoka atashtua kidogo.
Msaidiane kutengeza uwanja ule ili Simba ibaki hapa Morogoro. Hapa Morogoro kuna sheria zake. Ukija kwanza ukamwona Chief Kingalu utapata ubingwa. Mau mwaka wetu sisi, mnanisikia mzee wenu, tuje Morogoro ndo nyumbani kwetu. Japokuwa Simba kila mahali ni kwake, lakini Morogoro ndio nyumbani kwetu, kwa sababu kuna ndugu zetu ambao shujaa, lile si tawi la Simba, wale ni ndugu wa Simba. Lingine mwenyekiti, ndugu sio, tunafungua leo, tunazindua dhani jezi, si ndio? Leo eh? Na waomba wana Simba, na waomba sana wana Simba, zikizinduliwa tu kila mtu anunue jezi hizo, tujaze uwanja pale wa Mkapa tukiwa na jezi za Simba, jezi za mwaka huu. Kwanza Sunderland anakwenda na muda, sio kama miaka ya nyuma. Simba Day leo jezi inatoka mwaka ujao, haiwezekani. Mwaka huo anatoa jezi kabla ya Simba Day, anakwenda kwa muda. Kwa hiyo hizi zitakuwa ziko nyingi na nimeziona mimi. Hatari duniani hakuna, ni hatari hizo jezi. Nunua jezi hizo, na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kununua leo. Kuda dadeki na jamaa, nawapa salamu. Tarehe 8 ndio siku ambayo ya Simba Day ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Mimi niko mwenyekiti, mimi ndio mwanzishi wa Simba Day. Tarehe 8 hiyo hiyo tunakutana na jamaa fulani, du, hatari hiyo. Sio, mnanielewa vizuri? Simba Day itakuwa tarehe 3, lakini tarehe 8 ndio Simba yetu halisi, ndio tarehe yetu halisi. Tunakutana na mzee Magoma. Bana, kuna mchezaji anaitwa Shuha, hatari huyo. Alogeki huyo. Hilo jina simelisikia? Shuha, hatari. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tarehe 3 tujitokeze kwa wingi, twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani. Na sisi tuna tabia toka zamani kujaza uwanja, toka Sunderland. Wenzetu mpirani walikuwa hawana ana sana, kazi yao kuuza uza samaki mle. Lakini mimi nakuombeni sana, tarehe 3 tujazane. Lakini